Umoja wa Haki za Kiraia wa Waarabu wa Marekani, ACRL, umetangaza mipango ya kufungua kesi ya pamoja dhidi ya serikali ya Marekani kufuatia athari mbaya za mashambulizi ya kiholela ya Israel nchini Lebanon kwa raia wa Marekani. Shirika hilo la haki za kiraia lenye makao yake mjini Michigan lilitoa tangazo hilo mnamo Aprili 20 likibainisha kuwa raia wa Marekani wamepata hasara kubwa, ikiwa ni pamoja na nyumba na wanafamilia, kutokana na hatua za kijeshi za Israel kusini mwa Lebanon. Mwenyekiti wa ACRL Nasser Beydoun alielezea uzito wa hali hiyo akisema kuwa jambo hilo si la kufikirika au maneno ya kisiasa, bali ni tukio halisi linalohusisha upotezaji wa maisha na mali. Kesi hiyo inalenga kuifanya Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani iwajibike kwa jukumu lake la kuwezesha mashambulizi hayo kupitia msaada wa kijeshi, huku ikimkosoa Waziri wa Mambo ya Nje wa Marekani Marco Rubio na watengenezaji wa silaha waliohusika katika kusambaza silaha zilizotumiwa. Waandaaji wa mpango wa kufungua kesi hiyo walieleza kuwa hatua hiyo ya kisheria inalenga kuwawakilisha raia wa Marekani waliopoteza nyumba, ardhi na wapendwa wao kutokana na vita vya Israel nchini Lebanon. Mwanzilishi wa ACRL Nabih Ayad alilaani vikali ushiriki wa Washington akisema kuwa maafisa wa Marekani wamewezesha uharibifu huo kwa makusudi. Aliongeza kuwa maafisa hao walijua kuwa silaha zao zingetumiwa kuharibu nyumba za watu wasio na hatia badala ya hatua za kijeshi, lakini bado waliendelea kuwapa watu hao silaha. Washiriki wa mkutano wa ACRL walitoa ushuhuda wenye kugusa hisia, wakifichua kiwango cha uharibifu wa mali za familia, hasa kusini mwa Lebanon, ambapo hatua za kijeshi za Israel zimefuta miji na vijiji vyote na kusababisha kugeuzwa wakimbizi kwa zaidi ya watu milioni 1. Mjumbe mmoja wa bodi alieleza jinsi makazi ya familia yake yalivyofutwa kabisa, akielezea hisia za kuvunjika moyo na kuchukizwa na hali hiyo. Kesi hiyo hailengi tu kushughulikia malalamiko ya wale walioathiriwa moja kwa moja, bali pia inaibua wasiwasi kuhusu msaada wa Marekani unaokiuka sheria za Leahy ambazo zinapiga marufuku msaada wa kijeshi kwa vikosi vya kigeni vinavyojihusisha na ukiukaji wa haki za binadamu. Beydoun alisisitiza zaidi kuwa wajibu wa Marekani kwa raia wake hauwezi kuwa wa kuchagua na unapaswa kuzingatiwa mara kwa mara bila kujali mfungamano wa kisiasa. Mwakilishi wa Marekani Rashida Tlaib alihutubia mkutano huo akisema kuwa Marekani kwa sasa inashiriki katika uharibifu huo kupitia uuzaji wa silaha, utoaji wa taarifa za kijasusi, msaada wa kilojistiki na kinga ya kidiplomasia. Hadi kufikia Aprili 20, kesi hiyo ilikuwa bado haijafunguliwa, kwani waandaaji walikuwa katika mchakato wa kukusanya walalamikaji na kuandika madai, wakikadiria kuwa makumi ya maelfu katika eneo la Detroit wanaweza kuathiriwa kutokana na uhusiano wao wa kihistoria na kifamilia na Lebanon. ACRL inaona pendekezo hili kama juhudi ya muda mrefu, huku Ayad akiita kesi hiyo kuwa moja ya kesi ambazo hazijawahi kushuhudiwa nchini humo. Kesi hiyo inatarajiwa kuwasilishwa katika mahakama ya shirikisho iwe mjini Detroit au Washington DC. Abdul Nasir Mwita, Rubaza Kimataifa.